Karibu Mjero.
Kuna mchongo nimekuletea mwanangu.
Sawa sawa.
Mwanangu Mandonga Mwanza.
Mandonga amekuja kufanyeje?
Ili gepu mwanangu.
Gepu.
Mandonga unajua zile ngumi zake? Mdumange ana bonge ya ngumi, ngumi Mdumange ameizungusha hivi akakupiga moja akashoka hivi kapita hii. Mwanangu hatari. Ukija ukaangalia mwili wako wewe unaendana kabisa na Mandonga. Uzito Mandonga. Mnafanana na Mandonga sana ndugu yangu. Hii ni gepu kabisa. Hii ni gepu. Mimi kwanza nitakuwa mwalimu wako, nitakufundisha. Kuanzia leo sasa hii gepu nimekuletea uanze kubeba hii maboksi ya misumari.
Maboksi ya msumari.
Kujenga mwili. Yakiwa unabeba hivi na kuchoma choma hivi. Si Mandonga na zile ngumi zake Mdumange zitakuwa ziingii kwako. Alafu ukija ukaangalia kitu kingine, upigwe usipigwe 300,000. Upige usipigwe 300,000. Upige usipige 300,000.
Mbona ni mchongo tena huo?
Zaidi ya mchongoma nakwambia. Sasa achana na hiyo. Kuna story nyingine sasa ya Mama Samia.
Ya Mama Samia?
Yaani rais wetu wa nchi katoa bonus kwa timu zetu zinazoshiriki klabu bingwa.
Acha basi.
Katoa ofa. Bao moja milioni 5 kila timu.
Mbona hela nyingi sana hiyo?
Sio nyingi. Mwanangu, hii ni bingo. Mimi nawaza kwa nini sasa hivi mama yangu hii wazazi hawakunipeleka hata academy mwanangu. Yaani sasa hivi ningekuwa napiga mpira sana. Ndio hivyo.
Yaani Jerome kwa nini achaga mpira kabisa?
Lakini wewe kuhusu mpira wewe muongo. Labda rede. Mpira mguu hamna. Kushoto miguu yako kushoto kabisa.
Rede si ya wanawake.
Hiyo hiyo. Mpira wa miguu wewe huwezi, miguu yako kushoto.
Mpira mimi napiga namba zote kabisa, sijapata mtu kunishika mkono.
Ya rede kurusha namba zote huku na huku. Hiyo unaweza. Lakini eti mpira mguu kushoto miguu yako ndugu yangu. Huwezi. Mimi ngoja basi niende.
Ah, wewe nenda, mimi kipindi unaenda, ngoja mimi niingie humu nijipumzishe kidogo.
Poa mwanangu, ngoja mimi nicheki cheki hapa.
Poa poa.
Tutachekeni uswazi.
Poa poa, usijali jamangu. Ngoja mimi Poa poa.
Uswazi. Haya poa poa.
Ngoja mimi nikajilaze kidogo hapo. We dada. Niletee chai yangu, mpuuzi ameshaondoka. Anapigisha story nyingi, mwenye sijanywa chai hapa. Sister bwana, mwana mmenibakizia mandazi madogo haya. Yatanitosha kweli haya? Ile chai yenyewe ili ninywe tu.
Picha ndio linaanza. Niligundua huu mchezo unao ndugu yangu. Usingizi umekuwa ni mwingi, sijui naumwa tumbo, sijui. Sasa endelea. Mimi nakwambia kitu kimoja ninachosema. Kwanza ili andazi tuliangalie. Ili andazi ndugu yangu, zamani kipindi watu wanatengeneza karumati, hata mfumo ili ilikuwepo. Andazi, eh? Unajua mwanangu, tumbo njaa inaga heshima cha kwanza. Ndio maana ulipiga porojo sana. Usingizi, sijui tumbo, nikajua hii hapa wewe chai unakunywaga saa 4, nikaja hapa nikazinda. Kumbe mwenzangu unanitegea unaniambia tumbo linakuuma, nikaenda kajificha pale nyuma. Nilivyofika tu na mimi nikafika. Unafikiri mimi mjinga?
Unajua mimi urafiki wa hivyo aga siutaki, unasikia wewe mjeo? Mimi urafiki wa siuta. Haya mandazi nimekwambia tuko wanne. Mimi nilikuwa nakula andazi moja hapo, unakuja unachukua andazi hata bila kuomba. Ila mimi urafiki usiutaki kabisa. Yaani kama ni urafiki ufere. Kwanza kijiweni usiniongeleshe. Mimi najipanga hapa sina leo ndio nakula chakula cha mchana hicho, unakuja tena unachukua andazi hapa. Kwa mimi nishinde na njaa eti. Oe mjero, hebu acha hii chai bana. Kama urafiki ufe. Unasikia? Ni tabia hii sita.
Mungu unakuwa na roho ngumu kama unafanya kazi kiwanda cha sumu mwanangu. Yaani see.
Basi kunywa yote chai basi. Mimi nishinde na njaa. Kunywa hii hapo, kuchukua hiyo chai.
Utanikomoa ndugu yangu. Mnaona na hasira wewe nenda.
Dada. Ah.
Ah. Huyu jamaa mpumbavu sana huyu. Kujigamba kote Uswahilini, oh, yeye ana tabia nzuri, sijui nini, yeye ni mkarimu. Yaani leo kula mimi mandazi ya mimi ananitolea mabango yote. Si ndivyo? Na mimi ngoja niaache. Utajua huko wewe mwenyewe. Na mimi naondoka bana, njoo ule bana. Bwana mchoyo. Unajinadi kwa washikaji zako kwamba wewe ni mtu mwema kwenye chakula, kumbe mchoyo. Kana mavyakula yako, mimi naondoka bana.